Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 2024, juma la 11 la mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 16, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi aya ya 42. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu akutakaye kukushtaki kwa kutwaa kanzu yako, mwachie na joo pia. Na mtu akutakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa katika Kristo, kulipa kisasi katika maisha yetu siyo tiba ya kuondoa maumivu ambayo mtu ameyasababisha kwa kufanya jambo baya. Tumezoea kuona, kusikia na muda mwingine kushiriki katika kulipiza kisasi na kurudisha ubaya kwa watu wanaotutendea makosa, tukizani tunaiponya mioyo yetu iliyoumizwa. Kuna misemo kadha katika jamii inayochochea na kuhamasisha kulipa kisasi, kama vile dawa ya moto ni moto, vita ni vita mula, akuanzaye malize, na mwanakulitafuta mwanakulipata. Misemo hii imechochea mafarakano na sio imani na sio amani katika jamii na jumuiya zetu. Huondoa tunu na fadhila ya upendo na msamaha katika mioyo yetu. Yesu hamaanishi tusijitetee tunapoumizwa, bali tusilipize ovu kwa ovu, yaani tusilipe kisasi. Hivyo ndivyo tutavyoponya roho zetu na kuwaponya wanaotutendea mabaya. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 41 aya 42. Yesu Kristo anatufundisha kuishi kwa upendo, msamaha, unyenyekevu na uvumilivu. Hili ni fundisho gumu sana kwetu sisi wanadamu. Fundisho hili lilikuwa gumu kulipokea na kuliamini miongoni mwa Wayahudi, pia kutokana na sheria yao ya jino kwa jino na jicho kwa jicho. Upendo wa kimungu huondoa chuki na sheria kandamizi katika jumuiya na katika jamii zetu. Upendo ni amri inayomuunganisha mwanadamu na Mungu, mwanadamu na jirani yake. Tunaweza kuwa tumebebeshwa mila, desturi na imani zinazotaka kulipa kisasi kwa wakosefu na adui zetu, lakini Mungu anatutaka kubadilisha mtazamo huo kama watu tuliokombolewa na Yesu Kristo. Maana Mungu hapendezwi na mtu mbaya, mwovu, mwenye majivuno na wote watendao ubatili. Rejea kitabu cha Zaburi sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 5. Sheria yoyote ile lazima kuzingatia upendo, busara, hekima, ndipo kudhihirisha hali ya kimungu ndani yetu. Leo dunia imetawaliwa na wivu, unyonyaji, dhuluma, kukosa haki, unyanyasaji kwa sababu ya mifumo mibaya ya kiutawala. Mtu ambaye hana nguvu hawezi kufanya jambo lolote hata katika haki yake na ubaki mnyonge. Mfalme Ahazi na mke wake Jezebeli walipanga tuhuma za uongo dhidi ya Naboth kwa sababu ya tamaa na kutotii sheria. Mwishowe kuchukua shamba na kuondoa uhai wa Naboth.
Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 21 aya ya 7 hadi ya 10. Walitumia mamlaka na nguvu bila busara, huruma na upendo wa kimungu. Ndugu zangu, Kristo hatukatazi tusitafute haki kwa ajili yetu, bali anatutaka tutafute hizi haki kwa amri ya upendo. Jirani zetu wakiwa na shida tuwasaidie. Tusiruhusu uadui na udhaifu wa kulipiza kisasi ututawale na kushindwa kuona mahitaji ya jirani zetu. Mungu huwasikiliza wenye haki, watendao mema, wanaotimiza mapenzi yake kwa kuishi amri zake kwa matendo na kuzifanya kuwa mwondoko wa maisha yao. Kulipiza kisasi hakupaswi kufanywa na sisi ambao ni wana wa Mungu, kwa kuwa kwa vyovyote vile ovu halipasi kulipwa na ovu. Wale waliopokea ufalme wa Mungu hawapaswi kwa wakati wowote. Wale waliopokea ufalme wa Mungu hawapasi kwa wakati wote kuongeza. Wale waliopokea ufalme wa Mungu wanapaswa wakati wote kuongeza bidii ya kutenda mema hapa duniani na hawapasi kutendwa uovu. Wakristo ni watoto wa Mungu. Kwa kuwa watoto wa Mungu, tunapaswa kutenda mema, kusamehe na kupenda. Hili si jambo rahisi, kwani tunapaswa na mazuluma na mateso, lakini lazima tuwe tayari kuvumilia hadi mwisho. Lengo letu ni kuwaleta watu wengi zaidi katika utawala wa Mungu na kuwafanya wawe wake. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unazidi kuenea na ule wa shetani na uovu wake unatoweka. Wapendwa katika Kristo, tumwombe Mungu atujalie upendo, msamaha, uaminifu, unyenyekevu na uvumilivu, ili tuweze kuachana na kisasi na kuwachukulia wenzetu kwa upendo. Ili tufanane na Mungu, lazima tuishi maisha ya fadhila, na fadhila zinazosisitizwa siku hii ya leo ni huruma, upendo na msamaha. Ufalme wa Mungu ambao Yesu alikuja kuusimika hapa duniani hauongozwi na sheria nyingi, bali huongozwa na sheria moja ya upendo inayobeba sheria zote ndani yake. Yesu Kristo anatufundisha katika maisha yake hapa duniani yeye mwenyewe kuwa kisasi sio tiba ya maumivu ya muda, bali husababisha chuki na utengano katika jamii. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Innocent Koko kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.